Matumaini yangu ni kwamba humu heri wa afya, mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza kipindi hiki. Naja tena kwa mara nyingine mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na kipindi kingine, aidha mada nyingine ambayo ni muhimu zaidi sana katika kipindi hiki cha Ufunuo wa Maandiko. Kama jinsi unavyoangalia tema yetu, kweli kweli ni mada ambayo ni muhimu wewe ndugu yangu kusikiliza na kuijua zaidi sana, maana ni mambo ambayo yanaongelewa kila wakati. Na hapa hatuko hapa kwa ajili ya kugusa mambo ambayo tunayofikiria labda ni hivi, lakini bali tunaleta yale ambayo tunajua kwamba ni uhakika kwa 100%. Na ndio maana namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, maana ni mkuu. Maana ukuu wake wazidi fahari zetu sisi wanadamu. Ijapo sisi wanadamu tunamchukulia Mwenyezi Mungu kama vile mwanadamu, kama vile mtu, lakini Mungu si mtu. Mungu anaishi tofauti na namna sisi wanadamu tunavyofikiria alivyo. Wapendwa, siku ya leo, kama jinsi unavyoona mada yetu kwa siku ya leo, ni mada ambayo ni muhimu. Ni mada ambayo watu wengine wanaweza wakaongea mambo mengine tofauti, lakini nakwambia mafundisho ambayo tunayoyatoa sisi hapa ni mafundisho ambayo yake Mwenyezi Mungu. Kwa akili zangu mimi mwenyewe imani siwezi nikajua hata chochote cha kufafanua, lakini kwa sababu ya upendo wake Mwenyezi Mungu na kuongozwa kwake naye Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu, ili tuweze kufafanua mambo haya ambayo tunaleta kila wakati kwenu wapendwa wasikilizaji. Kweli nasema kila wakati kwamba maswali ni mengi ambayo uko nayo najua, lakini maswali yote yatakuwa yanapata majibu katika vipindi mbalimbali ambavyo vinakuja. Kwa hiyo utuombee Mwenyezi Mungu azidi kutulinda, azidi kutupatia muda ule wa kutengeneza, wa kufanya haya mambo, kwa ajili ni muhimu zaidi sana nyinyi ndugu zangu kuamka. Watu wanaweza wakaongea mambo mengine, watu wanaweza wakafikiria mambo mengine kwamba hoe mafundisho ya kishetani. Haisiwasumbue, maana hata ukweli wenyewe mpendwa, wewe mwenyewe unauona. Mafundisho ambayo ninayoyatoa hapa sio ya kwangu mimi, inatoka kwake Mwenyezi Mungu, yanatoka kwake Mwenyezi Mungu, sio yangu mimi. Sijui kitu mimi. Mimi naongea tu, lakini anayeniongoza na ni yeye Roho Mtakatifu wake Mwenyezi Mungu. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa, kwa sababu ni muhimu zaidi sana wapendwa ndugu zangu kuchunguza na kuangalia ikiwa haya ninayoyaongea ni ya ukweli aidha hapana. Mithali hiyo ya 25:2 inasema utukufu wake Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza, kuchunguza, kuchunguza. Wapendwa, ni muhimu zaidi. Mwenyezi Mungu anaendelea kuongea kupitia nabii, kupitia malaika zake katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 kwamba mambo ya siri ni yake ya Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Mungu huyu huyu anaongea katika Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Kwenye kipindi hiki mpendwa msikilizaji, mambo magumu usiyoyajua ni kuhusiana na Kristo. Ni kuhusiana namna gani, ni lini, wakati gani, umri upi alioanza nao mafundisho Kristo na akafariki na umri upi. Kwa sababu mafundisho ni mengi sana. Tunajua kila mtu, watu wote ambao wanaojiita mapasta wa reverend, bishop, marechal, apotre, prophète, prophétesse, diacre, diaconesse, hayo majina yote ambao wanajipanga, wanatangaza na wanaongea waziwazi kwamba Kristo alikufa akiwa na miaka 33, kwa sababu maandiko yanasema kwamba alianza mafundisho akiwa na umri wa miaka 30 na akafanya miaka mitatu tu, basi akatoweka, akafariki, tuseme akauawa, akarudi. Kwa mujibu wao ni kwamba ni miaka 3, lakini nawaambia kwamba huo ni uongo mtupu. Tutaenda kuwaonyesha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu mwaka ambao Kristo ameanza mafundisho na mwaka ambao Kristo alitakiwa na ambao alifariki akatoweka, akatoka katika ulimwengu huu. Tutaenda kudhibitisha ndani ya maandiko, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo uwe pamoja na mimi uchunguzi haya ambayo tutaenda kuongea kwa siku ya leo, maana haya mafundisho ninayoyaongea, ninayoyatoa kwako, haujawahi kuyasikia popote pale unapoendelea, sijui kila kona hii ya hii dunia ambayo unaenda kusikiliza, sijui mikusanyiko mbalimbali, sijui dini mbalimbali. Haya mafundisho haujawahi kuyasikia. Na huo ndio una tofauti ambao ni utofauti ambao unatakiwa kwanza kuona, ujiulize kwanza, haya mafundisho yanatoka wapi?
Ni ya nani? Ni nani ambaye anatoa haya mafundisho? Sio ya kwangu. Siwezi nikaweza haya mambo mimi kutafakari, sina huu uwezo, lakini mapenzi yake Mwenyezi Mungu ili kwamba upate kujua huu kweli ambao upo. Kwa hiyo tunaenda kuonyesha ni lini Kristo alipoanza mafundisho yake. Sio miaka 30, hapana. Kristo hakuanza katika miaka 30. Hakufanya miaka 3 akafariki, hapana. Tutaenda kuonyesha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu, na haya mambo yote nayo yatoa kupitia uwezo wake Mwenyezi Mungu ambao ni Roho Mtakatifu. Na yatoa kwa sababu kwanza ni lazima wapendwa muosho kwanza. Maana kuna watu wengine ambao wanaweza kusema kwamba mafundisho yako ni kuonyesha onyesha au hiki kilikuwa hivi kwa nini? Sasa mafundisho mengine tunataka yale mafundisho ya kutuokoa na vingine. Haya ni mafundisho pia ya kuwaokoa, maana utaenda kuambiwa mambo mengine Mungu ni upendo, wakati wewe mwenyewe kwanza unajua kwanza huyo Mungu ambaye unasema kwamba unamjua sio Mungu wa kweli. Unatakiwa kwanza kumjua kwanza Mwenyezi Mungu ni nani, alafu unakuja sasa kuelewa kwamba kweli kweli Mungu ni upendo. Kwa hiyo haya mambo yote mengine ni mambo ambayo yanakuja. Mambo ni mengi zaidi sana kwa mafundisho ambayo tutaenda kuyatenda. Sijagusa hata asilimia hata 2, sijaingia hata. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunaenda taratibu. Na kuna baadhi ya watu wengine ambao ndugu zangu ambao wanasikiliza mafundisho haya kwa wakati, tuseme kwa mara ya kwanza, huwa wenda wana ugumu wa kuelewa mafundisho, inawezekana. Lakini unapochunguza vizuri haya mafundisho haya yanaingia vizuri zaidi sana kwa wale watu ambao hawana dini yoyote, wale watu ambao wamechoka, ambao wamesema kwamba sisi kwa nini tunataka kumwabudu Mungu ambaye ni mzungu, sisi nini na nini. Haya mafundisho kwa sababu wao vichwa vyao havina vitu vingine ambavyo vinawasumbua, viko tu hivi, alafu wanasikiliza mafundisho na wanaangalia, wanasema kweli, ukweli uko hapa. Lakini kwa wale wengine ambao waliokuwa kama mimi, ambao imani ya Kikristo iko ndani kabisa, imekomaa, hao wanasikia moja kwa moja na wanachokichukua ni matusi. Kwa sababu unapoongea kwa mtu mweusi, unapoongea kitu ambacho hajui yeye, hajawahi kusikia, huu ni uongo. Haya ndio matatizo ambayo tuko nayo. Mweusi anaposikia kitu ambacho hajui, hajawahi kusikia, atakwambia wewe ni Mungu. Na unaposema kile kitu ambacho anajua, anasema ah, kweli kabisa ameongea kweli, kwa sababu anakijua. Lakini sio hivyo. Maisha sio hivyo ndugu zangu. Maisha ni kufikiria, ni kuchunguza pia. Unaposikiliza kitu fulani, unaenda kwanza kuchunguza, maana unasema, maandiko yanasema kwamba usiudharau kila unabii, bali chunguza kwanza, mtafakari, angalia yale yaliyo ya kweli uyachukue, na yale ambayo sio ya kweli achana nayo, yaache kama gisi yalivyo. Nafikiri haya yote ni kupenda kuwaonyesha kwamba tunayoyafanya hapa sio mambo ambayo sisi tunaenda kufikiria, bali ni kwa uweza wake Roho Mtakatifu. Kwa hiyo naomba kupitia ruhusa yake Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu azidi kutuangazia, atupatie Roho Mtakatifu, na nyinyi ambao mnasikiliza mupate kuelewa haya mafundisho, mupate kuyachukua na yawabadilishe katika maisha yenu. Hicho ndio kitu ambacho muhimu. Mimi siwezi nikawabadilisha, lakini anayebadilisha ni yeye Mwenyezi Mungu. Mnaweza mkasikiliza, lakini yeye ndiye anayejua kwamba napenda huyu haya mafundisho yambadilishe na huyu hapana. Kwa hiyo sio mimi, mimi ni kuongea tu, lakini yeye anayefanya kila jambo. Kutokana na hilo, moja kwa moja nawapeleka kwenye kitabu hiki cha Luka sura yake ya 3 mstari wa 23. Hapa tunaanza kwanza kuangalia umri, aidha ni miaka mingapi, aidha katika umri upi Kristo alianza mafundisho, alianza kufundisha, yani alianza huduma yake ambayo Mwenyezi Mungu aliyomtuma aje kuifanya hapa ulimwenguni. Luka sura yake ya 3 mstari wa 23 inasema hivi: Yesu alipoanza kazi yake hadharani alikuwa na umri upatao miaka 30. Nasimama kwanza kwenye kituo hapa, halafu naingia ndani ya maandiko. Maandiko hapa katika Luka inatuambia kwamba wakati Kristo alipoanza kutenda kazi zake, alipoanza huduma yake hadharani, alikuwa na umri upatao miaka 30. Hapa kuna jambo ambalo unasema upatao, kwa sababu lazima tuende na maneno. Wanapoongea kwamba alikuwa na umri ambao upatao miaka 30, ni tofauti na kusema kwamba alikuwa na umri wa miaka 30. Ni vitu viwili ambavyo ni tofauti. Mkifaransa wanasema il avait environ. Environ ni yani ni kitu ambacho kinataka kuenea lakini bado hakijaenea. Sijui kama inaeleweka. Environ yani ni kama vile, sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo wanatuambia kwamba hapa Kristo wakati alipoanza huduma alikuwa na umri upatao miaka 30. Hapa wanaposema upatao haijakuwa 30, hapana. Kwa sababu hata mutafsiri ya Kifaransa wanasema hivi. Aiza hata tunaweza tukasema katika nani environ, hiyo nani jambo environ ambayo ni upatao, ni maana yake ni vers ou bien à peu près. Yani à peu près ni kama sio miaka 30 lakini inakaribia, inaenda huko kwa miaka 30. Napenda kwanza kuweka wazi ili mjue kwamba maandiko yanasema hapa kwamba Kristo alianza kazi yake akiwa na umri upatao. Na tunajua kwamba Roho Mtakatifu wakati anapoongoza watu kuandika kitu fulani, ni Roho ambaye ana kila jambo analolitenda lina uhakika wake. Kwa sababu ikiwa mtu anaongozwa na Roho wa Bwana, hawezi akaambiwa kwamba alianza nani mafundisho na miaka ipatayo sijui 30. Hapana. Roho ikiwa anaongoza mtu lazima haongee kwamba Kristo wakati alipoanza mafundisho alikuwa na umri wa miaka 30. Hapo kuna udhibitisho ambao unatosha. Yaani hapo hakuna jambo la kusema kwamba tunafikiria aidha ni karibu. Hapana, kwa sababu Roho Mtakatifu yeye anajua kila kitu. Kwa hiyo kuna lazima kuwepo na udhibitisho wa kusema kwamba ni miaka hii. Lakini wakati wanapoweka hapa upatao, sio kwamba wamefanya kwamba ni kosa. Ni vizuri kwa sababu wanachokiongea hapa sio 30, lakini kuna umri ambao alioanza nao Kristo. Kuna umri ambao ndani ya maandiko ambao Kristo ameanza na kazi, huduma ambayo Mwenyezi Mungu aliyomtuma akuje kufanya. Sijui kama inaeleweka. Sasa twende kuangalia andiko hilo ambalo linatuonyesha kwamba kweli kweli Kristo alianza na umri huu kazi yake. Kabla sijasoma na warudisha kwanza kwenye kipindi nilichowahi kukitoa ambacho kinaonyesha kwamba Kristo si wa ukoo wa Daudi, wala Kristo si mwana wa Daudi tuseme, aidha sio kabila la Yuda. Nafikiri hicho kipindi unakikumbuka vizuri. Wakati ninapotoa haya mambo, wapendwa wasikilizaji, kuna umuhimu wake zaidi sana, na umuhimu wa kipindi kile utauona hapa katika kipindi hiki cha leo, kwa sababu Kristo yeye ni wa ukoo wa Walawi. Yeye alikuwa ni Mlawi kimwili, kwa sababu mamaye ambaye ni Maria pia alikuwa ni Mlawi, na Walawi ndio hao waliotakiwa kuwa makuhani. Kwa hiyo Kristo alikuwa kuhani. Kristo alikuwa kuhani, na kwa makuhani kulikuwepo sheria fulani. Kwa makuhani kulikuwa umri ambao kila kijana yote yule ambaye ameenesha umri huo lazima aanze moja kwa moja huduma. Yaani ilikuwa ni sheria, ni amri ambayo imetolewa, ambayo ilikuwepo tangu awali. Naye Kristo wakati alipozaliwa alikuja kukuta hiyo amri ipo, na yeye lazima alienda kufuata hivyo hivyo. Kwa hiyo alitakiwa kuanza katika mwaka huo huo, ambao ni kitabu cha Hesabu sura yake ya 8 mstari wa 23 hadi 24, ambayo inasema hivi: Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, kila Mlawi mwenye umri wa miaka 25 au zaidi na zaidi atahudumu katika hema langu la mkutano. Na simama moja kwa moja, mpendwa msikilizaji. Maandiko yanasema kwamba kila Mlawi Anayefikisha umri wa miaka 25 inaenea. Hapa kwenye tafsiri wanasema hadi zaidi ya hapo anastahili kuanza huduma. Tunaposoma hapa tayari tunasema hey, kwa hiyo Kristo naye alianza labda na hiyo miaka 30, kwa sababu wanasema kuanzia 25 aweza hadi. Kristo alianza mafundisho akiwa na umri wa miaka 25 kwa mujibu wa haya maandiko. Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, kila Mlawi mwenye umri wa miaka 25 na zaidi atahudumu katika hema langu la mkutano. Tutaenda kuangalia kwenye tafsiri ya Kifaransa ambayo inaongea bila kusema na zaidi. Inasema hivi: Bible Segond 21. Voici ce qui concerne le Lévite. Dès l'âge de 25 ans, dès l'âge de 25 ans, tout Lévite entrera au service de la tente de la rencontre pour y exercer une fonction. Hapa maandiko katika kitabu hichi cha tafsiri ya Bible Segond 21 inasema na inaonyesha kwamba kuanzia, yani ni sheria, ni amri, kila kijana yeyote yule, kila mwanaume yeyote yule Mlawi anapofikisha umri wa miaka 25 lazima, ni lazima anaanza moja kwa moja kazi yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Walawi tu peke yao ambao walitakiwa kuanza hivyo. Yaani kufanya kitu kama hicho cha mambo ya makuhani ni wenyewe tu ndio waliruhusiwa. Hapa tunaongea sio nani Haruni, kwa sababu Haruni ndiye alikuwa wa kwanza, lakini kipindi cha Haruni hakuanza na hiyo miaka 25 kwa sababu ni yeye ndiye aliyeanza tuseme, lakini hiyo amri ilitokea sasa, ikatokea sasa. Hatuwezi tukagusa moja kwa moja Haruni, lakini baada ya Haruni kushuka sasa, hapo ndipo hiyo amri ambayo ilianza miaka 25 moja kwa moja vijana, kila kijana ambaye ni Walawi, wa kabila la Lawi, lazima anaingia, anaanza moja kwa moja. Nikupenda kuonyesha kwamba kwa sababu Kristo naye pia ni Mlawi. Unaona umuhimu wa kujua maandiko. Unaona namna gani wazungu waliopenda kubadilisha mambo hayo ili kwamba mafundisho mengine yaende pembeni na gisi yalivyo. Lakini Mungu ni mwema, Mungu ni mzuri zaidi sana, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Kristo hakuanza mafundisho na miaka 30, hapana. Alianza na miaka 25 kwa sababu kazi aliyotumwa na Mwenyezi Mungu kuitenda ndio hiyo. Kwa hiyo hana muda wa kusubiri hadi miaka 30 aanze kazi, hapana. Na ndio maana maandiko gisi tulivyosoma katika kitabu cha Luka 3:23 inasema kwamba Yesu alipoanza kazi yake hadharani alikuwa na umri upatao miaka 30. Upatao, sio kwamba ni miaka 30, lakini unaokaribia huko, kwa sababu ilikuwa miaka 25 ambayo inaelekea kwenda kwenye 30 kama gisi walivyoandika hapa. Sijui kama mnaelewa huu unabii. Huu ni ufunuo ambao watu wengine hawawezi wakaujua. Kwa hiyo Kristo alianza naye pia mafundisho akiwa na umri wa miaka 25. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, hiyo amri ya miaka 25 kuanza huduma ni amri ya kila Mlawi. Kila Mlawi, kila Mlawi alitakiwa kuheshimu hiyo amri. Na Kristo pia ni Mlawi. Kristo pia ni Mlawi. Kwa hiyo hicho kilitakiwa kueleweka. Nafikiri kwa wale ambao watakuwa na swali kuhusiana na kuanza hapo kazi katika miaka 30, uhakika upo, sio haya mambo alianza sijui upatao miaka 30, hapana. Sheria imesema Mwenyezi Mungu alimwambia Musa, kila Mlawi mwenye umri, yani anapoanza, anapoeneza miaka 25 ikienea, moja kwa moja kazi yake Mwenyezi Mungu unaanza kutenda kazi. Nafikiri hiyo inaeleweka. Tunaposhuka sasa ni umri upi ambao Kristo alikufa nao? Kwa sababu baada ya Kristo wanasema kwamba alipoanza na mafundisho akiwa na umri wa miaka 30, ndivyo maandiko yanavyosema jinsi tulivyosoma. Wanasema kwamba Kristo alifanya miaka 3 tu ya huduma zake akafariki. Hapana, sio hivyo. Hapana, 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 hapana. Sio kweli. Sio kweli.
Tutaenda kuonyesha wapendwa wasikilizaji ni miaka mingapi, aidha ni umri upi hadi muda hadi umri wa miaka mingapi ambapo Kristo alifariki sasa, na ujumla wa miaka ambayo alifanya kazi hapa ulimwenguni na kutoweka na kwenda mbinguni, alifanya miaka mingapi katika huduma yake? Tutaenda kuiangalia moja kwa moja ndani ya maandiko. Ndio maana nawatuma kwenye kitabu cha Hesabu sura yake ya 8 mstari wa 25 ambayo inasema hivi. Sikiliza vizuri. Hesabu 8:25 inasema hivi: tena tangu waliopata umri wa miaka 50 tangu waliopata umri wa miaka 50 wataacha kutumika huu utumishi, wasitumike tena. Oh dear. Mungu ni mzuri sana wapendwa wasikilizaji. Mungu ni mzuri. Mambo ya Mwenyezi Mungu sio mambo ya kwenda kuvamia, aidha sijui tunafikiria. Kwa Mungu hakuna kufikiria. Mwenyezi Mungu amesema kwamba kupitia Musa kwamba wakati kijana yeyote anayefikisha umri wa miaka 25 anaanza kazi, anaanza huduma yake Mwenyezi Mungu. Na anapofikisha umri wa miaka 50 anaacha, anastaafu kazi yake. Kwa hiyo Kristo naye pia alianza katika umri wa miaka 25 na alipofika umri 50 wa miaka 50 akamaliza. Kristo alifika umri wa miaka 50 akafa. Sasa sijui kama inaeleweka. Yaani Kristo alifanya kazi hapa miaka 25, anafanya mafundisho. Hapana miaka mitatu kwamba 30 33 akafariki, hapana. Kristo alianza na mafundisho na miaka 25, alipofika kwenye miaka 50 akamaliza. Kwa sababu ndiyo sheria. Hiyo ni amri ambayo ilitolewa tangu awali kwamba tena tangu waliopata umri wa miaka 50, miaka 50 wataacha kutumika huo utumishi, wasitumike tena. Kwa hiyo Walawi walitakiwa kuacha kazi ya utumishi wanapofikisha umri wa miaka 50, wanaacha. Wanabaki sasa, unaweza ukaendelea kusoma hapo, wanafanya mambo mengine, sio tena ya utumishi huo, wanaacha. Kwa hiyo hayo yote ambayo Walawi walitakiwa kufanya, Kristo alikuwa anajua haya yote kwa sababu yeye anajua sheria na yeye alikuwa ni Mlawi. Kwa hiyo lazima Mwenyezi Mungu ikiwa alimtuma kwa ajili ya kuja kufanya hivyo, asingelikufa kwa miaka 30 au 33, hapana. Lazima atimize hiyo sheria ambayo yeye Mwenyezi Mungu aliyoiweka. Ndio maana Kristo asingelifariki katika umri wa miaka 30, 33, hapana. Lazima afanye kazi yake hadi mwisho ambayo ni miaka 50. Basi, na tutaenda kudhibitisha tena kwa maandiko mengine yanayoonyesha kwamba kweli kweli Kristo alifikisha umri wa miaka 50 akiwa hapa duniani. Sasa kwa nini tunaweza kudhibitisha haya maandiko ya Hesabu kwamba Kristo kweli kweli alitakiwa kufikisha umri wa miaka 50 ili kwamba afariki amalize kazi yake yote kama jinsi sheria inavyosema? Na ndio maana kitabu cha Yohana sura yake ya 8, wapendwa wasikilizaji, sikiliza vizuri. Yohana sura ya 8 mstari wa 57 inasema hivi: basi Wayahudi wakamwambia, wewe hujatimiza miaka 50 bado nawe umemwona Abrahamu? Alama ya kuuliza. Jiulize, kwa nini hawa Wayahudi walimuuliza Kristo hivi? Wanamuuliza, wewe kwanza haujafikisha miaka 50 na unasema kwamba umeshamuona Abrahamu. Kwa sababu walijua kwamba Kristo ili kutoka kufa kwenda kumuona Abrahamu ambaye ameisha kufa zamani, lazima kwanza atimize kwanza miaka 50 ambayo huduma yake ienee kwanza miaka 50, ili kwamba ajulikane kwamba atafariki, Aende kuona Abrahamu ambapo halipo. Hilo linaweza likaeleweka, kwa sababu hata wao Wayahudi walijua hiyo sheria, walijua hiyo amri, na ndio maana wakamuuliza, wewe ambaye bado hata miaka 50 haujaeneza, unasema kwamba utaenda kumwona Abrahamu? Kwa sababu wanajua kwamba Kristo hawezi fariki hivi hivi, lazima kwanza amalize kwanza kazi yake ili afariki, na inatakiwa afike katika umri wa miaka 50. Jiulize kwa nini hawa Wayahudi walimuuliza, wewe ambaye hujafikisha hata miaka 50? Kwa nini wasimuulize wewe ambaye hujafikisha miaka 40? Kwa nini wasiseme 60? Kwa nini wasiseme 35? Kwa hiyo haya ni mambo ambayo yanaonyesha kwamba haya ninayoyathibitisha hapa, haya ninayoyaongea sio yangu, bali ni yake Mwenyezi Mungu. Anapenda kuwapatia ukweli, anapenda kuwaonyesha ni wakati upi ambapo Kristo alianza kazi yake na alimaliza katika umri wa miaka mingapi. Hicho ni kitu ambacho ni muhimu, wapendwa wasikilizaji, nyinyi kukijua. Ndio maana Wayahudi walimuuliza, wewe ambaye bado haujafikisha miaka 50 na unasema kwamba umemuona Abrahamu. Sijui kama inathibitisha haya ninayoongea, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tukichukua kwamba jinsi walivyosema kwamba labda Kristo amefariki katika umri wa miaka 30, na kwa nini wanaweza wakamuuliza wewe ambaye hujafikisha hata umri wa miaka 50? Kwa sababu kweli kweli Kristo alikuwa ameshaanza kusogea kabisa, miaka yake ilikuwa ikianza kusogea kuelekea huko kwenye miaka 50. Na ndio maana walimwambia wakati walipokuwa wakifanya mazungumzo na yeye, alikuwa bado hajaeneza hiyo miaka 50. Na ndio maana wakasema wewe ambaye bado hajaeneza hiyo miaka 50, kwa sababu katika sheria ilikuwa inajulikana kwamba unapoanza kazi katika umri wa miaka 25, wewe kustaafu waweza kumaliza kazi ni miaka 50. Na baada ya hapo ikiwa utafariki na vingine sawa, lakini kwanza huduma yako imalizike kwanza kama jinsi sheria inavyosema. Na Kristo alitumwa naye Mwenyezi Mungu ili aje kutupatia mafundisho hayo, na huu ni mpango ambao Mwenyezi Mungu aliupanga. Kwa hiyo Kristo anatakiwa kufanya kama jinsi ilivyo, maana ni yeye ndiye aliye na kila kitu, Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo lazima afanye kama jinsi ilivyopangwa. Tunaenda kugusa andiko lingine ambalo linaonyesha kidogo, muwe makini zaidi sana. Ni andiko ambalo kwa hiyo wale watu ambao hawaongozwi na Roho Mtakatifu wa Mwenyezi Mungu hawawezi wakaona ile andiko na kujua kwamba kweli kweli anaongelea kuhusiana na Kristo ambaye alifariki, alitakiwa kueneza miaka 50 ili kutoka, ili kumaliza kazi yake. Kitabu cha Walawi sura ya 25 mstari wa 8 hadi 10 natuambia hivi: nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu. Inachanganya? Narudilia. Nawe utajihesabia sabato 7 za miaka, maana miaka 7 mara 7 zitakuwa ni siku za sabato 7 za miaka kwenu, maana miaka 49. Yani ni sabato 7 mara 7 ni miaka 49. 49 za 49. Ndipo utakapoipeleka pande zote hiyo baragumu yenye sauti kuu siku ya 10 ya mwezi wa 7. Katika siku hiyo ya upatanisho mtaipeleka baragumu katika nchi yote. Na mwaka wa 50 na mwaka wa 50 mtautakasa na kupiga mbiu ya kuachwa mahuru au mahuru, yani ya kuachwa wale watumwa, aidha wale watu ambao waliokuwa wakifungwa wafungwa watawekwa huru katika nchi yote kwa watu wote wanayokaa Yaani wanaokaa katika hiyo nchi. Itakuwa ni yubile, aiza jubile mkifaransa, yubile kwenu, nanyi kila mtu atairudia milki yake mwenyewe, nanyi mtarejea kila mtu kwa jamaa lake. Wapendwa, wanapenda kutuambia hapa kuna ufunuo kuhusiana na hiyo miaka 50. Sherehe ya yubile wanatuambia kwamba ilikuwa kwa ajili ya kuwaacha huru wafungwa waliokuwa wamefungwa. Na ndivyo Kristo alivyofanya pia kwa kufa kwenye mti. Alikuwa na umri wa miaka 50. Nayo ilikuwa sherehe ya jubile. Kulitakiwa watu kuachwa huru. Na ndio maana wakati Pilato aliuliza watu, umati wa watu, mnapenda niwatolee nani? Je, mnapenda mnyang'anyi aiza huyu mfalme wa Wayahudi? Niwatolee nani? Kwa sababu ilikuwa katika kipindi kile cha jubile ambacho kilitakiwa wafungwa watu wawe huru, wawekwe huru. Na Kristo gisi alipokufa kwenye mti, alikuja kwa ajili ya kuweka watu huru, kuwa huru, kuwa huru kweli. Na ilifika kipindi hicho ambacho naye pia alikuwa na umri wa miaka 50. Watu wakapata kuokolewa. Sijui kama inaeleweka hili. Kwa hiyo kitabu cha Yohana 19:30 nasema, basi Yesu alipokwisha kuipokea ile siki alisema imekwisha. Kristo alitimiza maandiko ya Walawi kwa sababu alitakiwa kuanza katika umri wa miaka 25 huduma yake na kufika katika umri wa miaka 50 jubile, anatakiwa kumaliza kazi. Akafariki. Na baada ya kufufuka hakufanya mafundisho tena. Alionekana kwa wanafunzi, lakini hakuna kingine ambacho alikifanya kama vile mafundisho na vingine, hapana. Kwa sababu hiyo ni sheria ambayo imo. Yeyote ambaye ni Mlawi akieneza miaka 25 lazima anaanza kazi. Na Kristo hicho ndio kitu ambacho alitumwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuleta hilo neno kwetu sisi ambao tulikuwa tayari tumeshapotea. Na wakati alipofika katika umri wa miaka 50, wa miaka 50, huduma yake ikamalizika. Kwa hiyo kwa kumalizia, ni kupenda kuonyesha kwamba wale watu wanaosema kwamba Kristo alianza kazi zake, alianza mafundisho akiwa na miaka 30, huo ni uongo. Kwanza wanasema yapata. Kwa hiyo hakuna udhibitisho kwanza, kwa sababu sio 30. Ilikuwa karibu miaka 30, ndivyo wanavyopenda kumaanisha katika maandiko. Lakini maandiko yanasema miaka 25 kila Mlawi, na Kristo alikuwa Mlawi, alikuwa kuhani. Kwa hiyo alitakiwa naye pia kuanza katika umri wa miaka 25, na anapofikisha miaka 50 anastaafu, yani anaacha kazi. Na hicho ndio kitu ambacho Kristo alichokifanya. Kwa hiyo Kristo alianza na miaka 25, akaanza kazi yake, akamaliza kazi akiwa na miaka 50. Kwa hiyo Kristo alifanya miaka 50 hapa na akafariki. Na ndio maana hao Wayahudi walimuuliza, wewe ambaye haujafikisha hata miaka 50 na unasema kwamba umeona Abrahamu, kwa nini wanamuuliza hivi? Kwa sababu ni kitu ambacho kilikuwepo, kwa sababu ni amri, ni sheria ambayo ipo. Kwa hiyo huu ni ufunuo ambao huwezi ukasikia kwa watu wengine, lakini Mwenyezi Mungu alipenda kuambia na kuonyesha kweli kweli kwamba haya wanayoyasema, sijui miaka 3 ambayo Kristo alifanya katika huduma yake, ni uongo mtupu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena.